Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faqartu lililahi wa ana abqi asalni an nafsi an alakhirati wa laysa ad-dunya inna ad-dunya ghariqun wa ana ghariqun fallahu la ghariqun ahadun walillahi almulku samawati al-ulya. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, naifikiria dunia ambayo dunia ile inaweza ikaangamia, mbingu akazitawanya, ardhi akaitawanya, akaniacha mimi katika ardhi kwa kunipa hukumu na wewe. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu qadarat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ni wahid, atabakia milele, alladhi la yamut, ambaye hafi. Lakini mimi na wewe tutakufa, hatuna ujanja katika hili hapa duniani. Nimetanguliza maneno haya ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu. Leo ni siku adhimu sana kukupa maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kheri ambayo utaitanguliza kwa ajili ya Allah, kwa kile ambacho nitakwambia utakitanguliza kwa ajili ya Allah. Huenda Mwenyezi Mungu ikawa ni siku yako ya leo, ukaona klipu hii ukasema mimi natuma. Huenda Allah akamteremsha malakul mauti, akakujia malakul mauti akakwambia twende, ukasema laitana kana kathira, laiti kile nilichokitoa kingelikuwa kikubwa zaidi, kwa sababu saa ya mja mtu haijui. Lakini tufanye haya yaliyokuwa ya Mungu ili tuwe katika miongoni mwa mstari wa kumwelekea Allah hali ya kuwa tumeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekwambia haya, tuna matatizo katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema ya vifaa vya production nzima ya chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa, mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vifaa nitavitaja, na wewe ukitoa hata 100 hata 200 Mwenyezi Mungu anaipokea ile. Kuna mcha Mungu mmoja anasema nadhartu litasaddaqi wa ana abqi lilhawariki dunya, sina kitu mimi, lakini natanguliza kile ambacho nahisi kitanisaidia kuliko kuimake au kuiweka dunia ikawa dunia kubwa kuliko mimi. Wa ana abqi liljalal, mimi ninalia kwa Allah an yasahalani subul almali walmaqam, ili kunisahilishia, huenda nikitoa Mungu atanipa chengine. Sawa? Kwa hiyo akinipa chengine, wa ana lastu abqi, sitolia, ila nitamwomba Allah daani li an azada lahu, anizidishie chengine ili niweze kupata vingine. Huenda wewe ukatoa leo Mungu akakupa zaidi. Huenda ukatoa Mungu akakuondoshea maradhi, akakuondoshea mabalaa, akakuondoshea sihri. Kwa ajili ya familia ukatoa, basi huenda Mwenyezi Mungu akakujalia familia ikapata nusra. Tunahitaji vifaa, nitavitaja. Kifaa cha kwanza tunahitaji kamera ya Lumix. Hii ni kamera ambayo ina light nzuri, ina picha nzuri, ina uwezo mkubwa. GHS inapatikana kwa sadaka ya milioni 7. Pamoja na taa yake, naambiwa hapa. Lakini tunahitaji kompyuta Mac. Hii kompyuta Mac inapatikana milioni 3. Hii ni kompyuta nzuri ambayo tunaita ndege, ni kurenda hii. Hii ukifanya video, ukifanya dua, ukifanya maombi mbalimbali ili kuwafikia watu wapate nusra, wengine wanatia foni katika masikio yao. Hebu fikiria we, mtu anatengeneza clip ya dua, anakutumia wewe, humlipi, hujaambiwa umlipe, unasikiliza wewe mwenyewe tu kwenye masikio. Sasa changia haya ili mradi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutuma zaidi, uondokane na matatizo, sababu tunajua labda uko mbali, uko katika nchi mbalimbali. Tunahitaji zoom lens, hii inapatikana milioni 3. Kwa ukipiga maximum hivi vifaa karibu milioni 15. Lasna bil mali, sisi hatuna mali, tunakutegemea wewe ndugu yetu Muislamu na usiokuwa Muislamu kwa ajili ya Allah. Ukipiga hesabu hivi vitu sio gharama kubwa na sio ndogo kwa mtu ambaye hana, lakini tukishirikiana kwa umoja wetu, Watu wa dunia tuko wengi, mabilioni katika nchi mbalimbali. Huyu akitoa 200, huyu akitoa 300, huyu akitoa 100, huyu akisema mimi nitatoa basi, nitatoa 2000, nitatoa dala 1000, nitatoa dala 2000, nitatoa dala 3000 kwa ajili ya Allah. Tukanunua vifaa hivi ili mradi tukatekeleza jambo hili, na kila mtu akapata faida kwa wakati wake na kwa muda wake. Watoto wengi wamesaidiwa na klipu zetu. Watu wengi wamepata sihiri na majini, walifaidika kwa dua zetu. Kwa tushirikiane katika hili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitoa Mungu anaandika. Sawa, ukitoa Mungu anafanya nini? Anaandika. Mtume aliambiwa ambie maswahaba, khudh amwalahum bisadaqa, waambie watoe mali zao kwa ajili ya sadaka za kheri, tutahiruhum, zitawatoharisha, watuzakihim, na zitawafanya wapate kheri. Na kweli maswahaba walitoa mali zao. Sasa hivi hapa tunapozungumza, Mungu amewaridhia na amewapa pepo, wamebashiriwa pepo duniani kwa sababu ya kutoa kwa ajili ya Allah. Tunajua una maradhi, una maadui, una wachawi, na hili halitakuwa bure. Kila anayetoa sadaka yake tunaandika na majina yake kwa ajili ya kumfanyia dua. Ukitoa dola 1000, dola 200, dola 300, dola 100, dola 50, tunakuandika jina, tunakufanyia dua maalum kwa uwezo wa Allah kuondoshia maradhi mbalimbali. Kwa tushirikiane kwa hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.